Ebana guys, mambo vipi? Naitwa Alex Ali 26. Ebana, niko maeneo fulani sokoni Kariakoo roundabout. Ukitaka kuelekea Kariakoo kwa juu, kuna stationery fulani ambacho kinafanya photocopy na kinafanya vizuri sana. Kama unavyoona wateja ni wengi sana, wanazidi kumiminika ofisini hapa. Ebana, ila niko na mmiliki ambaye anamiliki ofisi na yeye ndo kila kitu hapa ofisini. Bro, vipi hali?
Safi tu.
Mambo ni aje?
Fresh.
Wakati
Namshukuru Mungu.
mbona upo kazini hapo?
Ya basi tunapambana na maisha mdogo mdogo.
Bongo.
Ya.
Hivi unaweza ukaniambia kazi yako na muda gani?
Da, hii hapa ina muda mrefu sana. Siwezi nikakadiria kama ni miaka mingapi au miezi mingapi, lakini tuna muda sana tupo hapa. Ya.
Sisi kama ofisi mnahudumia vitu gani hapa?
Hapa huduma zetu ni kupiga photocopy, yani typing and printing. Ya, tunashika passport size na kuzitoa, tuna laminate baadhi ya document. Ndio.
Na vitu vyenu mnavifanya kwa shilingi ngapi?
Hapa tuna laminate kwa shilingi 2000 ile pepa kubwa A4. Yani nikimaanisha form zile, kadi zile za nani za watoto hizi za nani za clinic zile kubwa ya kwa 2000.
Kliniki.
Ikiwa ile ndogo size ndogo ile inapiga kwa 500. Sorry, kwa 1000. Ya.
Hii ni kampuni ambayo kidogo imekaa kwa muda, kwa sababu after nyingine kampuni ambayo ilikuwa inaishi Katoli nani kanisa fulani kule juu Methodist. So baada hivyo ilipobomolewa pale, kwa hiyo hii hapa nadhani kampuni ambayo imeshika nafasi ya kwanza. Labda mngetuambia mmejipanga vipi mpaka mpate idea kusema kwamba tufungue stationery kama hii, mmepata vipi idea hii?
Ya, niseme tu kwamba maisha yanamfunza mtu namna ya kutafuta nini misingi ya kujijengea yani. Unajua maisha yakiwa magumu lazima upate mbinu fulani za kujitafutia riziki za siku. Ya, kwa tunavumilia, tunapambana japokuwa ndio msukosuko haikosagi na changamoto za kwenye kazi, lakini tunapambana mdogo mdogo ili mradi tu maisha yaende, mkono uende kinywani yani. Ya, kwa sababu tukikaa kesho tunaiba kesho kutwa.
Tukaiba tu tukaiba. Hatuwezi tukaiba na
Bila kazi kesho unaiba.
hivi. Kila mtambo mmoja hapo umechukua bei gani?
Asia hapa kila mtambo kuna mitambo iko tofauti kwa bei, kuna ya 600,000, 300,000, hata milioni na kidogo zinafikiaga kulingana na ukubwa wake na size.
Ushafika stage ukaona no, hii kazi sitaki.
Blaza, kwanza kabla ya kukataa kazi au kabla ya kuchukia kazi, uwe na kazi. Ya, uweze ukachukia kazi na huna kazi. Ya, niseme tu naipenda sana kwa sababu inaniingizia riski ya siku. Napata 200, 100 za sabuni hapa. Kwa hiyo siwezi nikaichukia kivile. Ila ukinipa kazi naacha hii kazi.
Lakini ushafika stage ukasema hapana, hii kazi sitaki.
Siwezi nikafanya hivyo. Sema hivyo. Labda ikitokea sijui ya mbele, sijawahi kuwazia kitu kama hicho maishani mwangu.
Lakini mtambo mmoja tunakupa mtaji hapo.
Yaani mtambo mmoja hapa ni mtaji, kama unavyosema ni mtaji. Sababu sasa hivi tukiwa na 100,000 maisha yanaenda, mtaji mzuri tu. Yeah.
Na
Zaidi ya 100,000.
kweli?
Zaidi ya 100,000 hii.
Na kuprint mpaka ufanye photocopy inagharimu masaa mangapi?
Haigharimu hata masaa. Ni dakika kadhaa tu basi. Ya, kwanza ni niseme ni dakika kama moja tu basi namaliza. Yeah.
Hasara gani ambayo unaipata kwenye kazi yako?
Blaza, kila kazi ina hasara zake. Ina maana nikimaanisha kila kazi na changamoto zake. Kwa hata na hapa naweza nikasema kuna baadhi ya hasara nazipataga. Mfano, naweza nikarangua, nikanunua mafuta ya kupigia lamination.
Generator.
Aha, nikanunua mafuta. Alafu kazi huko ikaniletea changamoto fulani hivi. Ya, naweza nikataka ni laminate foam alafu ikaingia tofauti na kutoka tofauti.
Mfano.
Mteja akasema hii hapa bado sijataka, haijakaa vizuri. Inabidi nirudilie tena. Kwa unavyorudilia mafuta yazidi kwenda hivi. Ya, yanazidi kwenda. Naweza nikamtolea mtu picha huku ikatoka tofauti na ninavyotaka au ikaungua. Akasema hii hapa sijaitaka hii, sijaipenda. Narudilia tena kwenye pepa nyingine. Na maana ni gharama, yani ninafanya hasara yangu mimi. Ya maana nilirangua zile pepa. Nimezirangua kwa hesabu maalum. Kwanza hivi ni pepa kadhaa, nitapata pesa kadhaa. Nimezinunua hivi, nimezirangua kwa bei hii, nitapata faida ya bei hii. Inawezekana.
Na changamoto gani ambayo unaipata kwa mteja ambaye anakuambia bana umefanya kitu hichi, alafu unaweza ukamshauri, kwa mfano ukamshauri bana hivi ndo kidogo imekaa, wewe asikuelewi, unapata changamoto gani?
Kwanza ninapomkosea mteja, ninapojua kwamba hapa mimi nishakosea, Kwanza nakuwa na lugha fulani za kumwambia, kauli fulani za kumwambia mteja ili asiwe kupaniki mapema. Lakini akigundua kwamba kuna kosa na akasema akalalamika, nitatumia njia fulani ya kumuelekeza, kumuelewesha. Ikiwa hakuridhika, narudia kumfanyia tena kazi yake ili aridhike, kwa sababu yeye ndo bosi wangu. Maana asiporidhika leo tena kesho haji. Inabidi nitumie mbinu fulani za kumridhisha mteja wangu ili tena kesho arudie kazini hapa ili maisha yaendelee. Yeah.
Na ili ufanye kazi kwa bidii, ili ufanye kazi kwa bidii unachukua muda gani?
Ili nifanye kazi kwa bidii, nachukua muda gani?
Hebu bonyeza iwake.
Yes. Hilo swali hilo kidogo na changamoto. Ili nifanye kazi kwa bidii, bwana, inadependi na kazi yenyewe iko vipi kwanza. Yeah. Kuna kazi zingine zinaweza zikafanyika hata kwa dakika kadhaa. Yeah, dakika 2 labda. Unaona? Yeah, kuna lakini hakuna kazi ambayo inaweza ikachukua zaidi ya lisali moja. Labda iwe kazi ya kuandika dokumenti ya pepa nyingi. Yawezekana ikanichukua muda kidogo kuziandika, kuzikosoa na kuziprint. Yeah.
Ikitokea mteja anataka kazi nyingi sana ambazo zitakupelekea mpaka ufike muda wa saa 8, unafanya?
Saa 8 za usiku.
Ya.
Basi kwa mazingira hapa camp sidhani kama inawezekana, maana tumepangiwa mida ya kufanya kazi. Siwezi nikaenda kinyume na serikali. Kwa hiyo muda ukifika inabidi nimwambie bwana, hapa naomba radhi, kulingana na muda unaweza ukaja kesho ili tuendelee na kazi. Ikiwa ataridhia tunaendelea. Yeah, asiporidhia sitomforce, ila nitamtengenezea mazingira fulani ili kwamba tuelewane yani.
Ushawahi kulala saa 8 kwa ajili ya kufanya tu kazi, yani unafanya kazi ndio nyumbani na mpaka saa 8?
Yeah, nishawahi lakini nikiwa nyumbani.
Kazi gani?
Sasa nikatoka hapa nikaenda nyumbani nakawa namwandikia, labda amenipa kazi yake, mfano wanafunzi, akanipa kazi nimwandikie baadhi ya ripoti.
Hivi wateja wa aina gani ambao huwezi ukawataka waingie ofisini kwako?
Wateja wa aina gani? Yaani mzee ni mtu ambaye hana kazi labda hapo ya kufanya. Ndio niseme kwamba ni mteja ambaye siwezi nikamtaka haje ofisini kwangu, lakini kama ni swala la kujipumzisha kwa muda anaweza akaja. Kifupi kwamba kila mteja mimi namhitaji, ni mradi tu ni na asiwe mteja ananiletea kazi ambazo hazikubaliki. Huyo hapo simhitaji. Mfano kuna kazi baadhi ambazo siwezi nikafanya mimi, ziko juu ya uwezo wangu. Zinahitajika kufanyika kwenye ngazi ya kiserikali, kwenye maofisi mengine. Kwa hiyo siwezi nikaifanya mimi. Inabidi nimuelekeze bwana, kwenye hii kazi hapa inabidi uende sehemu fulani. Yeah.
Hivi ushawahi kumfanyia mlevi kazi?
Mle
Ni mtu amekuja amelewa, yani amekuja amelewa, yani amelewa afu anataka umfanyie kazi.
akija kwenye misingi mizuri namfanyia kazi.
Ndio vile nishasema.
Kwenye misingi mizuri namfanyia kazi. Anaweza akawa amelewa lakini akafika humo akachukua hekima yake, akawa mtulivu, akaniambia anavyotaka, nikamuelewa, akakaa, nikamfanyia kazi kistaarabu na akarudi. Inawezekana. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kutokana na kazi yako hii unawaambia nini watu?
Kutokana na kazi yangu ese, namwambia kwamba kwanza naipenda, alafu pia nawakaribisha waje kwa wingi ili kusaidiana nini kipato. Yeah. Pia nawashauri vijana wengine ambao wanataka pia wajitume kufanya kazi kama hizi, na ambao wanaweza kutusupport sisi vijana kwenye kazi kama hizi wajitokeze kwa wingi ili maisha yaende.